Mfano hilo swala la waziri mkuu kutoa ripoti, waziri mkuu alitoa muda kwamba baada ya muda fulani kupokea ile ripoti ya uchunguzi atatoa taarifa kwa umma. Hilo halijafanyika. Sasa waziri mkuu pale alikuwa haongei kama mjumbe sijui wa halmashauri kuu au nini, alikuwa anaongea kama waziri mkuu. Kwa hiyo wajibu pia wa kuhoji kama wananchi, huo wajibu upo, kwa sababu alizungumza na umma akatoa ile ahadi. Sasa ndio Mola amemwambia atakapopatikana spika watahoji bungeni, sio kwenye chama, bungeni, kwa sababu hapo kuna issues mbili. Limezungumzwa wapi? Limezungumzwa kwenye chama, limezungumzwa kiserikali, kwa sababu waziri mkuu alizungumza kama waziri mkuu, hakuzungumza kama mwana CCM tu pale, japokuwa tunajua yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunajua kuna utaratibu wa kuhoji, lakini hawa wanaomhoji wanamhoji kama waziri mkuu au wanamhoji kama mjumbe wa kamati kuu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima tusichanganye hivi vitu, na hata hao wengine wakitokeaga hiyo labda baada ya miaka 100 wakashika wakatawala nchi hii, na wenyewe itakuwa hivyo hivyo.
Nimeona ndugu yangu Mola kama amemjibu labda kisiasa. Waziri mkuu alikuja public akasema soko la Kariakoo uchunguzi ufanyike. Sasa Pluto anamwambia kwamba waziri mkuu tutaenda kumhoji bungeni. Je, nyinyi kama UVCCM singe tushavuka huko, tushakuwa watu wazima sasa. Nyinyi kama UVCCM ambao tunasema ndo mpo very active kwenye chama, lini mliitisha press mkimtaka waziri mkuu atuletee majibu ya kamati? Sasa haya nao pia lazima muandikie waziri mkuu pembeni pembeni kwenye WhatsApp, waziri mkuu hatujapata majibu ya kamati. Ndicho ambacho Pluto anauliza, ambao nadhani ni msingi. Na kwa sababu gani nikwambia dada Tumaini, mkimhoji waziri mkuu public atashtuka, mpaka chama changu, umeelewa? Lakini waziri mkuu alituambia atatuletea ripoti na wanachunguza ripoti ipo wapi? Kwa sababu soko limechomwa, nani kachoma? Kama jibu lipatikana, wewe uliotuambia utatuletea ripoti, tuambie bwana, bado tunaendelea na uchunguzi, hatujampata aliyechoma soko.
Sasa Jimmy, Jimmy, mambo yanayoendelea kwenye Chama cha Mapinduzi, wewe unaelewa?
Kwa lazima kaka Mola. Jimmy, Haya, Mola jaji.
Yaani iko hivi Jimmy, waziri mkuu anatoa taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye chama, si unanielewa?
Ndio.
Kwenye halmashauri kuu au kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi za taifa, si unanielewa? Sasa maana yake hivyo vitu yeye anatakiwa ahojiwe ndani ya chama, yaani vile vile
Nje ya chama huku nyinyi hamwezi kumhoji.
vivyo hivyo kwenye vivyo hivyo kwenye mkoa, vivyo hivyo kwenye wilaya, ambavyo sisi unapokutana na mkuu wa wilaya ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, kwanza anapewa maelekezo na kamati ya siasa ya wilaya, lakini kuna kikao maalum cha halmashauri kuu ya wilaya ambapo anakutana na makatibu wote wa kutokea kata mbalimbali anazotokea, watampa maoni mle ndani, alafu mwisho wa siku yeye ndo anatakiwa kayafanyie kazi. Ndio maana tuna utofauti wao yani sisi ni wenye duka. Chama cha Mapinduzi tuchukulie hivi ni wenye duka alafu watumishi wa serikali ndio wauzaji wa lile duka. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhoji na kutoa maelekezo wakatekeleze moja mbili tatu. Ikishindikana tunazungumzia ndani, sio public, kwa sababu tunayo mambo mengi ya kuzungumza hii nchi na tuna siri zetu, hatuwezi tukaanza kuzungumzia huku. Sasa unahisi swala la waziri mkuu sisi tukamhoji kwenye mitandao kwa nini? Na wakati tuna vikao vyetu. Sasa hivi tu amemaliza kufanya mchakato wa kumtafuta spika. Haya, amekunywa watu 70, amebaki mmoja.
Taarifa,
Sasa huwezi kutoka nje kwenda kuhoji wewe na wakati kwenye kikao haukuwemo. Tunaenda kwa ngazi na tunaachana hivi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni taasisi kama kanisa ya Roman Catholic, huwezi kulinganisha na Chadema.
Mola, pokea taarifa ya Imelda.
taarifa,
Chadema hawana hata branch huko, hata kwenye matawi tu hawana huko. Wewe
Kaka Mola unasema Chadema wamefanyaje?
taarifa,
Kaka Mola unasema Chadema
Jimmy bwana, Imelda ana taarifa.
nisipe taarifa Mola,
nasema hivi, najua huyo lazima nimguse dada Imeni. Nasema hivi, Chama cha Mapinduzi huwezi kulinganisha na chama chochote kinachochipukia
usubiri nikupe taarifa kwanza.
Pokea taarifa Mola.
cha wakina Imeni.
Toka lini sisi CCM tukaogopa taarifa? Wewe tulia, akupe taarifa. Karibu na Imelda.
Asante. Mimi nilitaka kumkumbusha kama atakuwa amesahau huyo ndugu Mola huyo, ya kwamba Ndugai alipopotoka, mlipo nyinyi CCM mmesema amepotoka, aliongelea nje ile taarifa ya kukosoa ukopaji wa serikali. Tuliona sijui CCM, sijui makatibu, sijui wa wilaya, sijui wa wa Njombe, sijui wa wapi wa wapi walimshambulia. Kwa nini? Na yule ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kwa nini hakwenda? Kosa amelifanya Ndugai, amesemea hadharani. Na nyinyi kwa nini mlienda kusemea hadharani kama huwa mnasubiri vikao na nini? Kwa nini mlimshambulia kila kona na hadharani bila kufuata utaratibu? Kwa nini hamkwenda kumuonyea ndani Ndugai? Au kwa vile status yake mlikuwa mmeshajua kwamba imefika mwisho?
Haya tena. Basi naomba tuendelee. Mogul, karibu.
Dada Tumaini, mwache Pluto amalizie mchango wake jamani.
Proton ameshaongea, ameongea zaidi ya dakika 10.
Alikuwa hajamaliza, lakini kuna tumemkatisha. Kaka Pluto, muulize.
Hapana Jimmy, hatuwezi kwenda hivyo. Proton, nakupa dakika moja tu malizie.
Dada, sekunde 30 tu. Naona watu wamedandia sana hoja ya niliyomalizia mwishoni mwishoni, hoja ya watu kuweka ubongo nani tumboni na utumbo kuweka kichwani na kuanza kutembea tukijidai kwamba sisi ni makada watiifu. Hatujajadili mashimo yanayoonekana kwenye katiba ya nchi yetu kuhusiana na hili swala la rais kutawala mihimili yote. Basi tu ni hilo hilo.
Asante sana Proton. Nilijua tu utaconclude kwa hiyo hiyo point na ulikuwa ushaisema mara mbili, ndio maana nikawa nataka tuendelee, lakini tumekusikia. Mogul, karibu.
Jimmy.
Habari za jioni jamani. Ah, Dr. Tulia appointed to run the show. Unajua hawa CCM they are very smart. Kila midahalo inayoendelea sasa hivi nchini hapa huwezi kukosa kuitamka CCM, na unapoitamka CCM ni kama vile unawapromote. Unajua promotion inaweza ikawa katika njia mbaya au njia nzuri, lakini ndio hivyo yani, they keep living kwa sababu yetu.
Kazi iendelee.
Mimi niseme Dr. Tulia ni haki yake ya kikatiba kwamba anaweza akapata nafasi yoyote katika nchi hii kama vile mtu yoyote. Ukiona kama Mwijaku naye aliingia huko, maana yake ni haki yao wote ku contest. Hasa kwa Dr. Tulia kuwa speaker, a full speaker now, maana yake ni kwamba hatuwezi tukamhukumu sasa hivi kwa sababu hatujaona utendaji wake. Mimi ambacho naweza nikasema ana mengi sana na huwa namuona huku Clubhouse na nafikiri inabidi iwe sehemu yake ya kuja mara kwa mara anapopata muda na kuwasikiliza wananchi ambao sio CCM. Maana yake huko bungeni sasa wamejaa wao tu, unajua mkishajaa wao nyie mnajazana mambo ya nyie nyie tu. Akija huko atakutana na mawazo ya Watanzania. Unajua sio viongozi tu wenye akili, kuna watu wa kawaida kabisa ambao wana akili wanaweza wakashauri. Naye kama ni memba wa Clubhouse, nishawahi kumuona siku moja Critical Thinkers